Elsewhere, community outreach activities were recently conducted in Handidi, within the Lubao area of Kakamega County, where elderly residents received visits from children from a local children's home. The initiative focused on supporting vulnerable members of the community, particularly the elders who are often unable to care for themselves.
My name is Isabella Wandera. I am the deputy manager at the Worldcom Home of Grace, a children's home where we support 93 children, mostly orphaned and vulnerable. Today we are doing community outreach in this village of Handidi, and we are visiting an elderly lady. Her name is Zipporah, a widow who is also visually impaired. And so we have come with a number of our children as a way of paying back to the community. We have come to this home so that we can help her do her chores, and then we will fellowship with her through the Word of God, to encourage her, to pray with her, so that she also feels the love and the warmth of the children that are around, actually her grandchildren. And this outreach is intended to help our children.
Hizi manyumba zilikuwa my households. Nilikuwa na households 250. Na hapa kunaitwa Ihamala Village. Huko ndio nilikawiwa na serikali kufanyia kazi ya Ministry of Health. Huyu mama ni mmoja kwa wale wamama nilikuwa natembelea. Kuna wamama wajane wengi mahali hapa.
Katika Worldcom Home of Grace ambapo tuna deal na maslahi ya watoto. Sisi ndio mtoto aingie hapo, idara yetu ndio inakuwa ya kwanza kukutana na mtoto. Tunatembea kwa boma anapotoka mtoto ama anapokaa kulingana na hali yenye amekujia, wengine wanaletwa na serikali, lakini jambo la kwanza anafika kwetu kupatiana ushauri nasaha. To need assessment is done by our department.
Buyambi bukali sana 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 sana. Hao ni wajukuu wangu wote mara tatu mara nne. Hakuna mtu mkubwa mwenye anaweza kusema.
Kwa majina naitwa Sylvia Mbone, huyu akiwa shosho yangu, nimekuja kumsaidia tukae na yeye. Walisema hana mtu wa kukaa na yeye, nikaambiwa nikuje nikae na yeye.